Jina langu ni Maunga Junior na hii ni Mpenja TV. Nikukaribishe mwanamichezo popote pale ulipo tuweze kuangaza yale yote ya kimichezo ambayo yamejili kutokea sehemu tofauti tofauti. Wote tunajua kwamba Machi tarehe 25 timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars inatarajia kushuka dimbani dhidi ya taifa la Morocco katika mchezo wa kundi E kufuzu kombe la dunia mwaka 2026. Tunajua namna kundi ambavyo lilipo, lakini labda ulikuwa unajiuliza kwamba timu ya taifa ya Morocco na timu ya taifa ya Tanzania imewahi kukutana katika michezo mbalimbali. Je, matokeo katika michezo hiyo yalikuwaje? Basi niko hapa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba nakuletea ile michezo mitano ya mwisho na matokeo ambayo yaliweza kupatikana katika michezo hiyo. Jina langu ni Maunga Junior kama nilivyokuambia awali, lakini bila kusahau mimi napewa nguvu na Mandasi Store. Hawa jamaa ni wauzaji na wakopeshaji simu za aina tofauti tofauti. Wameshahakikisha kwamba Watanzania ama kila Mtanzania aweze kumiliki simu aina ya smartphone. Kwa hiyo cha kufanya ni kitu kimoja tu, unatoka hapo ulipo na kwenda popote ambapo unaliona duka la Mandasi Store, na hawa jamaa wanapatikana Tanzania mzima. Wameshahakikisha kwamba kila sehemu wanaweka duka lao ili waweze kuwahudumia Watanzania wote. Kwa hiyo cha kufanya, nenda pale na pesa yako ambayo uko nayo. Kama haijatimia kupata simu ambayo wewe unahitaji, basi Mandasi Store watakukopesha, afu wewe utakuwa unalipa kidogo kidogo mpaka pale ambapo utaweza kumaliza deni lako na simu utakuwa unamiliki. Lakini pia kama utakuwa una pesa kesh, basi wewe fika pale utaweza kupatiwa simu yako kesh, hautakopeshwa kutokana na pesa ambayo uko nayo. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kupita kwenye mitandao yao ya kijamii, wanatumia hivyo Mandasi Store, ama popote pale ambapo unaliona duka la Mandasi Store. Basi ngoja nikupitishe namna kundi lilivyo ambalo Taifa Stars wapo kundi A katika ile amsha amsha ama ile kutafuta nafasi ya kufuzu kombe la dunia mwaka 2026. Kundi linaongozwa na Morocco wakiwa na alama 12, wakifuatiwa na Niger wakiwa na alama 6, Tanzania akiwa na alama 6 na anayeburuza mkia ni Zambia, wao wakiwa na alama zao 3. Basi moja kwa moja nikupitishe kwenye michezo mitano ya mwisho ambayo waliweza kukutana timu ya taifa ya Tanzania na timu ya taifa ya Morocco. Matokeo yalikuwaje? Tarehe 17 mwezi wa kwanza mwaka 2024, huu ndio ulikuwa mchezo wa mwisho kufanyika kati ya timu ya taifa ya Morocco na timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars, lakini baada ya dakika 90 timu ya taifa ya Tanzania ikakubali kichapo cha mabao 3-1. Huu mchezo Taifa Stars walikuwa ugenini, kwa hiyo waliweza kupokea kichapo cha mabao 3-1. Mchezo mwingine ulifanyika siku ya tarehe 21 mwezi wa 11 mwaka 2023. Katika mchezo huu Taifa Stars walikuwa nyumbani, lakini isivyokuwa bahati wakapoteza kwa mabao 2-0. Kwa hiyo Morocco akaweza kuondoka na ushindi wa mabao 2 na alama 3 muhimu. Mchezo mwingine ulifanyika siku ya tarehe 8 mwezi wa 6 mwaka 2013, na katika mchezo huu Morocco alikuwa yupo katika uwanja wa nyumbani, lakini baada ya dakika 90 timu ya taifa ya Morocco ikaweza kuibuka na ushindi wa mabao 2-1. Unaweza kuona japokuwa alifungwa, lakini timu ya taifa ya Morocco ilikuwa haijaweza kuondoka na clean sheet. Siku ambayo itakuja kusahaulika kwa Watanzania wengi ni siku ya tarehe 24 mwezi wa 3 mwaka 2013. Katika mchezo huu timu ya taifa ya Tanzania iliweza kuondoka na ushindi wa mabao 3-1 katika dimba la Benjamin Mkapa, mchezo ambao hautakuja kusahaulika kwenye masikio na wapenzi mbalimbali wa timu ya taifa ya Tanzania, kwa sababu sio rahisi kwa namna tulivyokuwepo timu ya taifa ya Tanzania na namna kiwango tulichokuwa nacho ukilinganisha ama ukikompea na timu ya taifa ya Morocco, unaona kabisa kwamba namna ambavyo ilivyo kuna baadhi ya vitu wametupita. Huo ndio ukweli ambao usiopingika, lakini baada ya dakika 90 timu ya taifa ya Tanzania ikaibuka na ushindi wa mabao 3-1, kaondoka na alama 3 muhimu. Mchezo mwingine ulifanyika siku ya tarehe 9 mwezi wa 10 mwaka 2011. Katika mchezo huu pia timu ya taifa ya Morocco waliweza kuibuka na ushindi wa mabao 3-1. Kwa hiyo kama yani tarehe 9 mwezi wa 10 mwaka 2011 ilichukua miaka kama miwili hivi timu ya taifa ya Tanzania nao wakaja kufanikiwa kulipa deni ambalo wao waliweza Waliweza kupoteza ugenini siku ya tarehe 9 mwezi wa 10 mabao 3-1. Kwa hiyo issue ilikuwa iko hivyo. Mchezo mwingine ulifanyika siku ya tarehe 9 mwezi wa 10 mwaka 2010. Huu mchezo timu ya taifa ya Tanzania iliweza kudondosha alama 3 kwa kupoteza mchezo huu kwa goli 1-0 baada ya dakika 90, japokuwa mchezo ulifanyika katika dimba la nyumbani, dimba la Benjamin Mkapa. Hizo ni mechi 5 za mwisho ambazo ziliweza kufanyika katika timu hizi mbili baina ya Taifa Stars dhidi ya Morocco. Kwa hiyo unaweza kuona katika michezo mitano yote Taifa Stars ameweza kushinda mchezo mmoja pekee, na katika michezo hiyo yote michezo minne timu ya taifa ya Morocco imeweza kuibuka na ushindi. Lakini kwa ujumla mechi zote ambazo zimeweza kufanyika, timu hizi zote mbili wamekutana mara 6 katika michezo 6. Katika hiyo michezo 6 Morocco ameweza kushinda michezo mitano, lakini Tanzania ameweza kushinda mchezo mmoja pekee. Lakini katika mchezo huu kutakuwa na mabadiliko kidogo. Kwa hiyo kwa upande wa timu ya taifa ya Tanzania inaweza kumkosa nahodha wake Mbwana Ali Samatta kutokana na sababu ambazo zilielezwa na kocha Hemed Morocco kukosekana kwenye mchezo huu. Lakini kwa upande wa timu ya taifa ya Morocco, wao wanamkosa nahodha wa taifa hilo, manamaanisha Hakimi atakosekana kwa sababu yeye ana kadi mbili za njano, na kadi mbili hizo aliweza kuzipata kwenye mchezo miwili ambayo iliweza kufanyika kati ya Niger na dhidi ya Tanzania. Kwa hiyo huku anakosekana team captain na huku pia anakosekana team captain. Lakini je, kukosekana kwa Achraf Hakimi katika kikosi cha Morocco kinaweza kuongeza confidence kwa upande wa timu ya taifa ya Tanzania? Basi dakika 90 ndizo ambazo zitaamua. Je, timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars itaweza kuondoka na alama 3 muhimu na kuweza kufikisha alama 9 ama ni vipi? Ama wewe ni matumaini yako ni yapi kuelekea kwenye huu mchezo? Kwa sababu tunaweza kuona kwenye kundi Taifa Stars tuna alama 6, lakini Niger wana alama 6. Anaongoza kundi ambaye ni Morocco naye ana alama 12. Kwa hiyo mchezo huu kama Taifa Stars atashinda anaweza kufikisha alama 9. Sawa, eh? Lakini pia akiweza kutoa draw atafikisha alama 7 na kujihakikishia yeye kukaa nafasi ya pili katika msimamo wa kundi A ambayo wote wanatamani kufuzu kwenda kwenye kombe la dunia mwaka 2026. Mimi jina langu ni Maunga Junior, bila shaka nimekuletea tathmini ya head to head ya michezo mbalimbali ambayo wameweza kukutana timu ya taifa ya Tanzania dhidi ya timu ya taifa ya Morocco. Hii ni Mpenja TV, usisahau tu kusubscribe, kushare, kulike pamoja na comment. Ila kabla sijaondoka, nataka nikupatie habari njema wewe ambaye unafuatilia Mpenja TV. Mwanzo nilikupa habari njema kuhusiana na Mandasi Store kuhakikisha kwamba wao wanampatia simu kwa mkopo Mtanzania wa aina yoyote kwa kigezo tu cha kuwa na pesa ya kuanzia, lakini pia kuwa na namba ya NIDA. Popote pale unapoweza kuliona hilo duka la Mandasi Store, basi fika pale uweze kujipatia simu yako aina ya smartphone, uweze kuenjoy maudhui mbalimbali kutoka Mpenja TV, na chochote ambacho unachotaka ukiona kupitia mitandao ya kijamii utakuwa unaipata kutokana na hicho kitu ambacho utakuwa kutokana na hiyo simu ambayo utakuwa umepatiwa kutoka Mandasi Store. Lakini pia kuna jamaa wanaitwa Magic Builders. Hawa jamaa ni wauzaji wa White Skim Wallput. Kwa hiyo kama wewe una nyumba yako ama una baba yako, una ndugu yako yoyote ambaye ana nyumba yake na amefika upande wa kuskimming, basi ni kushauri ama wewe unaweza kumshauri huyo mtu atumie bidhaa bora kutoka Magic Builders International Limited. Hao jamaa wana baraa kweli kweli. Cha kwanza, sifa ya kwanza kwenye wallput ambayo ya Magic Builders, yani inaipa nyumba yako muonekano wa aina tofauti tofauti na white skim zingine. Ni utofauti mkubwa ambayo imeweza kujiwekea. Kwa hiyo nyumba yako ukipaka unaweza kukaa hata miaka 10 usiuone mabadiliko ya aina yoyote. Basi nikushauri kwa mawasiliano zaidi unaweza kupita kwenye mitandao yao ya kijamii, wanatumia hivyo hivyo Magic Builders. Nikutakie ufuatiliaji mwema wa vipindi vingine kutokea hapa Mpenja TV. Lakini kikubwa usisahau kutoa komenti yako kuelekea kwenye mchezo tarehe 25 ambao timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars ipo dimbani ugenini dhidi ya taifa la Morocco, na nimekuletea hizo detail katika michezo mitano ya mwisho. Taifa Stars ameshinda mchezo mmoja pekee, na mchezo huo ulikuwa umefanyika katika dimba la Benjamin Mkapa. Jina langu ni Maunga Junior, ukinikosa hapa unanipata Instagram natumia Maunga Junior _17.